KTN Nairobi.
Na ndege mbili za kivita kutoka Marekani ambazo zinadaiwa kuleta wahudumu wa afya kutoka nchini humo watakaowatibu raia wa Marekani kwenye karantini katika eneo la Laikipia zinasemekana kuwasili nchini Ijumaa ya leo. Duru zinasema kwamba angalau maafisa wa afya wapatao 30 wa Marekani walipokea mafunzo wiki hii kabla ya kuwasili kwao hapa nchini, ambapo wanatarajiwa kuwatibu raia wenza kwenye kituo cha karantini chenye vitanda 50 ambacho utendakazi wake umesitishwa na Mahakama Kuu. Hata hivyo, huku wasiwasi ukiendelea kutanda ama ukiendelea kushuhudiwa kuhusu usalama wa Kenya kutokana na hatua hiyo ya ujenzi wa kituo cha karantini ya Ebola nchini, wataalam wanasisitiza kwamba hatari kuu ipo kwenye mipaka ya nchi na wala sio kwenye kituo hicho cha karantini. Gloria Milimu ana taarifa zaidi.
Huku makubaliano kati ya Kenya na Marekani kuhusu kuanzishwa kwa kituo cha karantini kwa raia wa Marekani walioambukizwa virusi vya Ebola yakiendelea kuzua taharuki, ripoti kuhusu kuwasili kwa matibabu ndani ya kambi ya Laikipia kutumia ndege za kijeshi za Marekani Ijumaa zimeibuka. Kuwasili kwao kunafanyika wakati ambapo Mahakama Kuu imesitisha ujenzi au kuruhusu raia wa Marekani walioambukizwa kupokea matibabu nchini. KTN vilevile imebaini kwamba yamkini matabibu 30 wa Marekani walipokea mafunzo wiki hii kabla ya kutumwa nchini Kenya. Yanajiri hayo huku wengine zaidi wakitarajiwa kupokea mafunzo sawia wikendi hii. Wakati huo huo, huku Marekani ikiwa imepokea kibali cha kuanzisha karantini ya Ebola yenye vitanda 50 katika kituo cha anga cha Laikipia, inadaiwa kwamba makubaliano ya Marekani na Kenya pia inajumuisha ujenzi wa vituo vya karantini zaidi katika eneo hilo baadaye.
Our number one obligation, we're involved in foreign policy, but even our foreign policy, the number one priority of our foreign policy is to protect the American people. We cannot and will not allow any cases of Ebola to enter the United States.
Kituo hicho cha karantini kilitarajiwa kuanza kazi rasmi hii leo. Hata hivyo, maswali yanaendelea kuibuka. Ni kwa nini serikali ya Rais Donald Trump iliamua kuweka karantini hiyo nchini Kenya na wala sio katika kitovu cha mlipuko wa Ebola ili kusaidia kudhibiti msambao wa ugonjwa huo? Viongozi kutoka kaunti ya Laikipia wakijumuisha wabunge kaunti hiyo vilevile wamehoji ni kwa nini serikali ikaamua kuweka kituo hicho cha karantini kaunti hiyo na ni kwa nini makubaliano baina ya mataifa hayo mawili kuhusu swala zima inasalia kuwa serikali.
Multiple agencies involved here are also very involved in tracking people just to make sure that nobody comes into this country that has Ebola and creates a problem for us. And we feel like we've got good efforts in place to do that, and Americans should feel assured that the president and his administration is doing everything we can to protect them on that front.
Tunaona serikali kabisa inatutumia vibaya sisi watu wa Laikipia.
Tunataka kuambia serikali Laikipia East sio dump site ya magonjwa.
Serikali iko prepared aje kuhakikisha kwamba hizo vitu venye ile itamanage hizo vitu. Hizo ni vitu zilikuwa nafaa tuulizane maswali hiyo kwanza, hata before serikali iendelee nada iamue kwa kuagree na hiyo package.
KTN vilevile imebaini kwamba wasiwasi huu ulishuhudiwa pia Marekani, ambapo maafisa wa CDC wa Marekani wanasemekana kupendekeza vikali dhidi ya mpango wa kutuma raia wake walioambukizwa Ebola kutibiwa nchini Kenya. Aidha, CDC ya Marekani inadaiwa kuhoji kwamba huduma ambayo wagonjwa walioambukizwa watapokea nchini Kenya haitafikia kiwango cha matibabu ambacho wangepokea endapo wangetibiwa nchini Marekani. Yakijiri hayo, madaktari pia wamekashifu Wizara ya Afya pamoja na serikali kwa kukubali karantini ya Ebola kuanzishwa nchini ambayo itashughulikia raia wa Marekani pekee.
With this plan, we will be actively bringing into Kenya a dangerous virus that primarily infects animals, including wildlife, that we have no control over. Long after the foreigners have left, the virus may remain in Kenya, reservoired in wildlife, and who knows, some of the domestic animals. We will have introduced not just a one-time problem, but a problem that may recur over and over in the next many years, as it has been in the Congo and Uganda.
Inadaiwa pia kwamba huenda kilichopatia serikali ya Kenya msukumo wa kukubaliana na ile ya Rais Donald Trump kuanzisha kituo cha karantini nchini ni fedha ambazo Kenya itapokea kutoka Marekani zinazonuiwa kupiga jeki shughuli ya kuzuia maambukizi ya Ebola nchini. Kenya inadaiwa kupokea angalau shilingi bilioni 1.7 kufanikisha mpango huo.
We are acutely aware that what is incentivizing these irrational decisions by the ministry top brass is the allure of making Ebola billionaires in the same manner as we made COVID billionaires.
Lakini hata huku maswali kuhusu usalama wa Wakenya ukiendelea kuibuka, wataalamu wa virusi wanadadisi kwamba hatari ya maambukizi kutoka kwenye karantini hiyo ni finyu mno.
For us, the checkpoints, the entry, that guy who has not developed symptoms passes through the border, gets into Kenya, that is our biggest worry. Not an American who is flown directly from DRC Congo to their treatment
Isolation.
isolation.
Hadi kufikia sasa, kirusi cha Ebola cha Bundibugyo hakina tiba wala chanjo. Nchi jirani ya Uganda vilevile inasalia kuthibitisha angalau visa 7. Gloria Milimu, KTN.